Mambo vipi? Karibu sana kwenye DADAZ. Mimi naitwa Boke, niko na Dela, lakini pamoja niko na Najma. Guys, mambo vipi?
Poa, mambo.
Yes?
How are you?
Poa, how are you?
Jumanne naendaje Dela? Birthday jana
Ah, Jumanne is cold.
Vizuri.
jana we had
Naona pull up neck nini leo?
Eh?
si unajua hali ya hewa, ukiona hali ya hewa kama hii ndio you get nani sababu ya kuvaa.
Baridi eh? Mafua. Hujapata mtu akukukado kado nini?
Baby kanuna.
Ah.
Ah.
Sijapata.
Baby come back.
Baby kanuna, baby kanuna.
Baby come back.
Kwa hiyo it's hard over here.
Basi sawa.
But my birthday went great, yani it was really really
Unajua. Yes.
Happy birthday, sweetheart.
nice. Asante kwa kweli, yani you guys did an awesome thing. Mlinipeleka tukala, tulikula lunch
It was great.
Lunch, yes.
nzuri sana.
Mm.
Masamaki nini, yani kila kitu was awesome. I really appreciate it from the
Yeah.
Yeah.
bottom of my heart.
Happy birthday tena.
Yeah.
Asante.
Yes, but it was nilishiba jana.
Yeah.
Da, say hatari
Noma.
Mimi mwenyewe nilishindwa kutembea yani afterwards.
sana. Umeona eh? Alright, tunarudi na soga. Alright, sasa kwenye kipengele cha soga, kabla sijakwambia tunaanza na nini leo, subiri nikwambie kuhusiana na Tatu Mzuka ni jinsi gani watu wanashinda salary za mwaka mzima, lakini watu wanashinda mamilioni ya pesa kila siku ya Jumapili saa 3 usiku EastAfricaTV. I hope unaangalia. Sasa Jumapili iliyopita hii kuna watu watano wameshinda salary ya mwaka mzima na kuna watu watano wameshinda mamilioni ya hela kwa kucheza Tatu Mzuka tu. Wewe unasubiri nini sasa? Unachotakiwa kufanya, subiri nikwambie, ukiwa na shilingi 500 tu kwenye simu yako unaweza ukawa milionea. Sawa, shilingi ngapi? 500. Yaani hiyo ni kiasi kidogo sana ambacho kinaweza kikakufanya ukawa milionea. Lakini unaweza ukacheza mpaka 30,000 ukiwa na M-Pesa, Tigo Pesa na Airtel Money. Kila dakika 5 unaweza, kila dakika 10 unaweza ukashinda pesa. Sasa ingiza namba ya kampuni ambayo ni 555111 ikifuatiwa na namba zako tatu super za bahati, alafu na neno EATV. Jamani, cheza sana kwa sababu kwa sababu Tatu Mzuka yani mamilioni kibao tunapata.
Imerahisisha maisha.
Sio tu inarahisisha, lakini unalipwa mshahara mwaka mzima.
Wow.
So imagine that.
Wow.
Tuje kwenye soga ya kwanza.
Ya kwanza.
Mhm.
Weekend hii mimi nilikuwa napitia mitandao nini, lakini mimi by the way I'm very slow when it comes to mitandao ya kijamii compared na marafiki zangu. Mimi ndo the last one huku, yani yes.
Mbona tusema huko?
Nani sisi? Mimi mwenyewe niko slow, ananijua yani.
Kwa sababu kuna vitu, yes, kuna vitu huwa vinatokea, mimi nakuwa mtu wa mwisho kujua, sawa.
Birthday yangu mwenyewe nimeshindwa kuposti chochote. Vinakupita.
Mm.
So sometimes utakuta labda kwenye group hivi watu wanaambia kuna hiki hiki kimetokea, ndio I'm like oh, nashtuka naenda kuangalia. Sasa kwa weekend hii apparently kulikuwa na ugomvi wa socialites hawa wawili ambao walikuwa wanagombea. Mmoja anasema kwamba mmoja amemuibia boyfriend wake. Mume wake alikuwa anamtaja, lakini ni boyfriend tu ambaye walikuwa wanaishi pamoja. Kwa hiyo sisi tukaja kuuliza hapa, jamani, mwanaume anaibiwa? Yaani mwanaume ni kama ile story unasikia mtoto fulani alikuwa sehemu fulani hivi amepotea au ameibiwa.
Ameibiwa.
Unajua eh? Kwa sababu this girl alikuwa anamwambia Hamisa, mwizi umeiba, acha kuiba mume wangu, alafu akasema oh, so I was like okay, is she married?
Mm. Acha kuiba bwana za watu. Mm.
Okay, hakuwa married, ni mtu tu mtu wake ambaye alikuwa wanaishi wote.
Seriously? Wana okay.
Tunajua ile unaita habi nini nini, lakini to a point unaenda kumwambia msichana mwenzako umeniibia mwanaume wangu.
Umeniibia.
Na kuibiwa inaumaje? Unajua Boke, tuache kujikabidhisha, kujifanya unamuita habi amekuoa. Ndio maana unaibiwa, na akikuibia, ukishaibiwa inauma sasa hapo.
Sasa si kuibiwa, ndio kuibiwa huko.
Lakini
Ndio sasa ni kuibiwa.
Ah, kuibiwa wapi?
mwanaume anaibiwa.
Mwanaume aibiwi.
Kwani umezaliwa naye?
Mwanaume aibiwi ni uongo. Mwanaume aibiwi, mwanaume ni mtu mzima, anaibiwaje? Ya, mwanaume hawezi kuibiwa mpaka ameanza mahusiano na Boke, alikuwa na mimi, ameanza mahusiano na Boke, that means he was ready to start mahusiano na wewe. Kwa hiyo yes, yani usije ukasema kwamba niibiwa, yani wewe sema tu it ended up and ni nafasi ya mtu mwingine.
Yep.
Deal done.
Ndio hivyo.
Kuna mtu nilikuwa nasoma comment akawa kwenye Instagram tulikuwa tumepost kuhusiana na kwamba mwanaume anaibiwa, akasema ah, bwana wewe, akasema kwanza I wish mngenialika mimi nije niongee. Akasemaje? Mwanaume anajua wapi anataka kuwa, sawa.
Mhm.
Kwa hiyo ukimuona yuko na mtu fulani, sawa, ujue ni yeye ametaka kwenda pale, unless kuna nguvu nyingine imetumika ambayo sisi hatuamini hiyo nguvu, umeelewa?
Yes. Yeah.
Lakini if you see a guy yuko na mtu mwingine, labda alikuwa na wewe, mlikuwa wote, ukamuona yuko na mtu mwingine, ujue alitaka kwenda pale. Why do we always blame the woman? Kwa sababu huyu mwanaume sio mtoto. Yaani watoto ndio wale wanapoteaga kwamba mtoto fulani amepotea, ameibiwa, sijui amefanya.
Kapotea.
Mwanaume haibiwi.
Wapi na wapi?
Unamuibaje sasa? Yaani labda ni kuna wale ambao, labda kuna wadada ambao I don't know.
Wanaiba.
Labda kuna wadada ambao
Wanamteka.
Wanamteka nyara.
Au tuseme kuiba wanamaanisha maybe mwanaume ambaye labda
Wana kidnap.
amekidnapiwa kwa hiyo.
Ah, huyo atakuwa kalishwa limbwata hivyo.
Amekidnapiwa.
Hivyo ni limbwata.
Amekidnapiwa.
Labda kama ulivyosema Boke, labda hizi superstitious ways watu tunazo believe, sijui kuwekewa limbwata nini, nini nini nini.
Nini nini nini? Amna bwana, amekuzidi uwezo tu, kuna namna fulani amekupiku.
Kashuntame wa haya tunaita kashuntame. Kakukuzidi, absolutely, kakuzidi uwezo. Alafu pia yule mwanaume hata siku moja hajashikwa mkono wake, hajatwistiwa arm kuambiwa wewe saizi nenda hivi au nenda kwa huyu au nenda kwa hivi.
Alafu ngoja nikwambie kitu Dela, kitu watu wanatakiwa kujua ni kwamba a woman, wanawake wengi wanaamini kwamba mwanaume ili akae kwako, maybe okay, maybe it's all about sex, unaona, eh? Lakini unfortunately it's not. Sometimes mwanaume needs something extra from that what you give. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kwamba mimi yani hawezi kuchomoka kwangu and all that, akaja mwanamke akampa zaidi hata unachompa wewe. Kwa hiyo wanawake wasipende sana kujimilikisha na kwa baadaye eti nimeibiwa. Mwanaume aibiwi, ana fahamu zake, anajitambua mwenyewe, ameenda.
Lakini mimi pia na kwa mimi Najma, kitu kingine mimi nadhani unaweza sio nadhani, I know kwamba you can give a man everything.
Yeah.
Unaweza ukatoka mpaka damu, unajua, unajaribu kumridhisha tu mtu, yani ukampa kila kitu huyu mwanaume, ukampenda, ukamheshimu, kila kitu ukampa ambacho ni mapenzi nini, everything
Unalia nini wewe?
Tamaa.
sawa, lakini anatoka.
Eh.
Mi huwaga sielewagi huwaga wanatafuta nini.
Tamaa, wanatamaa.
Yani sielewagi huwa anatafuta nini. At the end of the day ukimwangalia mwanamke wake unasema hivi huyu ni nini anachotafuta? Basi labda mwanamke
But what Najma alichokisema hapa, let me probably define it.
sio kuzidia, mimi sasa kama kuzidiana.
Sio kutafuta nini, sio kutafuta kitu gani. Labda mwanaume at the end of the day anatafuta mwanamke anaweza kukaa naye, anaweza kumheshimu, wanaweza ku get along. Sasa katika ile relationship ambayo anakuwepo na wewe in that time, anaangalia characteristics zako. Pale ndo anapoanza kutambua kwamba huyu mtu mchafu, huyu mtu hafanyi hivi, huyu mtu hajui labda mambo fulani, hajui kupika. Umeelewa? Anaanza kukuchambua, can I deal with these things? Naweza kudeal navyo? Kama hawezi kudeal navyo, ndo hapo kuna kitu kina miss kwenye relationship yako. Ndio maanake watu wengi sana wa relationship wanasema communicate. What is your partner missing from the relationship? Ni kitu gani anachokimiss kwenye relationship yako? Hii kile kitu ambacho anakimiss, kama hujui kupika, basi jitahidi mama, nenda anza kufanya cooking classes. Kama hujui usafi, tafuta mtu awe anakusafishia nini nini, uwe on point. Umeelewa? You have to learn your character ya mwanaume. It's no one's fault. Love is between two people. Wewe lazima umuelewe partner wako anataka nini na yeye lazima akuelewe. Lakini pale unapozidi kumdisappoint mtu, hata wewe mwenyewe you will have only too much. You can only take too much.
Yes.
Unamwona huyu kila siku afui boxer zake.
Lakini hapo labda
Kila au yani unajua, I'm just saying labda
Yes, I get that Dela,
yeah.
umeelewa, utachoka hiyo attitude yako, utamwacha tena kwa mtu mwingine.
lakini mimi nakuelewa, nimekuelewa on that part. Nimekuelewa on that part, lakini on another part, kwa mfano hao wanaume ambao tayari ameshampata mwanamke wake ambaye anaona kwamba huyu ananifaa, akamuoa, alafu still anaenda anakuwa na mchepuko, ana miss kitu gani? Yaani kwamba huyu mwanaume kila siku yeye hawezi kusacrifice, ni yeye tu needs zake, kuna kitu na miss. Hakuna mtu ambaye yuko perfect. Umeelewa? Sawa, mkubali mtu na mapungufu yake alionayo as long as umempenda, na mapungufu si mengi kama mazuri.
Absolutely. Unajua mapungufu yapo, lakini shoga yangu, ngoja nikwambie kitu kuhusu mapungufu.
Umeelewa?
Mapungufu yanazidi. Wewe kila siku unaambiwa change, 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 change.
Ndo nasemaje Dela, mtu
Hutaki kubadilika, umeelewa? Kwa hiyo mtu anakuwa kachoka, ndo maanake anafanya.
ushamuona anafaa mpaka umemweka ndani ni mke wako, and still unatoka kwenda kutafuta mchepuko, alafu unasema mke wako
True. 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 Doesn't make sense.
Ndo turudi
It doesn't
ana
kwenye pointi
make
mapungufu.
yetu girls, turudi kwenye pointi yetu, wanaume wana tamaa.
Tamaa tu.
Yaani mbona hamtaki kukubaliana na mimi hili swala?
Yes, ni tamaa tu.
Yaani huo ni ukweli, ndio alivyoumbwa.
Tumekubaliana na wewe.
Yaani yuko na mke wake, she got shape, she's beautiful, she's brave, ana yani so beautiful and everything smart, ana kichwa cha uke kweli, yani akikaa anakupa deals zinazoeleweka na nini, bado tena kutafuta kijitu ambacho yani kipo low standard, sijui huwa wanafikiriaga nini.
Smart. Yes.
Jesus.
Lakini mwisho wa siku mwanaume aibiwi jamani, eh? Kwa sababu sio mtoto mdogo, ni mtu ambaye ana akili zake timamu.
Manjumati.
Kwa hiyo ukiona kwamba ameenda sehemu nyingine ujue ni yeye ametaka.
Kuna chake anatafuta
Tuanze na yeye kwanza kabla hatujaanza kumwataka huyu mdada ambaye unasema
mwanamke, yes,
True.
kwamba amekuibia mtu, kwa sababu huyu ni mtu mzima mwenye akili zake.
amemuibia, yes.
Anyways, tunarudi na soga ya pili. Hii ni DADAZ ya EastAfricaTV.